Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tupo katika kuelezana sura moja moja na faida mbalimbali ambazo zinapatikana katika Qur'ani al-Karim. Leo insha Allah tuingie katika kuelezana faida moja, lakini ni faida kubwa sana inayopatikana katika Suratu Yunus. Suratu Yunus sote tunaijua na tunajua kama kuna kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam alivyomezwa kwenye tumbo la chewa au katika tumbo la samaki. Sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile dua aliyoiomba Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukichukua maji ya mvua kisha ukaisomea dua hii aliyosoma Nabiiullah Yunus mara 500, basi yale maji ukishasomea mara 500 dua hii, kisha ukampa mtu mwenye tatizo la vidonda vya tumbo akanywa maji yale kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya siku 7 tu vidonda vyake vyote vinapoa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Unachukua maji ya mvua kisha unayasomea yale maji dua aliyoomba Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam katika tumbo la chewa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mara 500. Kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kama unaumwa na vidonda vya tumbo, ukinywa ndani ya siku 7 tu, basi matatizo yako yote yataondoka kupitia Qur'an al-Karim. Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ni shifaa ukijua kuitumia kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiache kusubscribe, hapo chini kuna maandishi mekundu, bonyeza ili uwe wa kwanza kupata darasa zinazokuja mbele na upate faida hizi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika pati nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.